Shalom, shalom watu wa Mungu. Kwa ni wakati mwingine na kwa neema ya Mungu nitazungumza nanyi kwa ujumbe mfupi ambao unakuja kwa kichwa cha somo nasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Katika ulimwengu ambao tunaishi, Mungu ana makelele mengi. Ulimwengu una mambo mengi yanayoendelea sasa kuhusu imani, kuhusu siasa, kuhusu biashara, kuhusu maisha, kuhusu ndoa, dunia ambayo ina kila aina ya maarifa, ina kila aina ya makelele. Tunahitaji jambo moja la msingi mno kuliko vyote, kumjua sana Mungu. Kumjua sana Mungu. Ndasoma mia Ayubu 22:21. Yeye ndo anazungumza vizuri sana juu ya kumjua Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanya nini, yatakapokujia. Ili somo kuna siku, si siku nyingi sana, nilikuwa maeneo fulani, kuna changamoto nilikuwa napitia, sio vyema kushare hapa, but kuna mahali nilikuwa napitia. Nilikuwa niko na pikipiki yangu naendesha, nikiwa nawaza, lakini mawazo yangu ilikuwa ni malalamiko mbele za Mungu. Kwa nini baadhi ya mambo yako vile? Kwa nini najaribu kuyapambania angalau yabadilike na yabadiliki? Kitu cha ajabu ambacho nilikipata wakati naendesha pikipiki nikiwa narudi nyumbani kwa majira kama saa 12 jioni. Kuna bajaji ilipita mbele yangu. Nilipoinua macho hivi kuitazama ile bajaji, juu kabisa ya ile bajaji kwa nyuma ilikuwa imeandikwa ile neno, hii neno Ayubu 22:21. Nilipolisoma lile andiko, moyo wangu yani iliingia ndani ya moyo wangu, alafu ni kama roho yangu na nafsi yangu vilikuwa vinazungumza ya kuwa umekuwa na hiyo changamoto, umekuwa na hiyo situation ambayo unapitia, na umekuwa na hayo maneno mengi ndani yako, lakini sababu kubwa hukumjua vya kutosha Mungu. Unajua, ilibidi niache kuongea kile ambacho nazungumza ndani yangu, ilibidi niache kuwaza vile ambavyo nilikuwa nawaza. Nilikuta natabasamu tu, nikagundua kumbe hakuna jambo ambalo lingeweza kutokea kwangu kubadilisha chochote ambacho nilikuwa nacho kwa wakati ule kama nisingemjua sana Mungu. Maana yake kumjua Mungu sana, ningekuwa na power, na nguvu ya kukabiliana na hizo nyakati ambazo mimi nilikuwa nazipitia. Sasa kwa nini nyakati nilizokuwa nazipitia zilinemeza? Kwa sababu ya ufinyu ama udogo wa nguvu ambazo nilikuwa nazo. Sasa neno la Mungu anasema ukizimia wakati wa taabu nguvu zako ni chache. Kwa hiyo ilifika wakati nilikuwa nimezimia, nilikuwa mdogo ndani yangu, nanungunika sana mbele za Mungu. Lakini kupitia andiko la mjue sana Mungu ili uwe na amani, nikagundua nakosa amani, na kuwa na manunguniko ndani yangu kwa sababu kuna capacity, kuna kiwango ambacho sijakifikia kumjua Mungu. Maana yake kama ningekifikia kiwango kikubwa cha kumfahamu Mungu, ile hali niliyokuwa napitia ningekuwa na namna ya kupambana nayo. Katika hali yoyote ambayo mwanadamu yoyote duniani anapitia, liko neno kwa ajili ya nyakati hizo. Yaani huwezi kupitia situation ambayo hakuna neno kwa Mungu. Hakuna neno kwenye neno, yaani hakuna neno linaloweza kubadilisha matokeo kwenye kitabu ama kwenye neno la Mungu au Biblia kwa kifupi. Kwa hiyo nikajikuta napanda kiu nyingine, naanza kufikiri tofauti kabisa kuliko mwanzo ambavyo nilikuwa nawaza. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kuwa nahitaji kumjua Mungu na nahitaji kulisikia neno lake na kulitendea kazi. Maana yake sasa nahitaji kujifunza zaidi kila wakati. Nahitaji kutoka kwenye hatua nilionayo kuhama kwenda hatua nyingine. Katika maisha ya kawaida, hata wewe unayesikiliza unao ushuhuda. Yaani kuna tatizo linaweza likamkuta huyu, wote wanadamu, likamkuta huyu, likamkuta tatizo lile lile kwa mfumo ule ule, kwa aina ile ile, lakini huyu likammaliza akafa kabisa, ila mwingine lile lile akapona. Kwa hiyo ni namna ambavyo wamejijengea nguvu. Sasa sio wote wamejengea nguvu kwa Mungu. Kila mtu kuna mahali ameitafuta nguvu na anaishi nayo. Katika maisha ya kawaida kwenye hii dunia, yani bila kuwa na nguvu hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanikisha. Mfano, ukisoma sana juu ya jambo moja, mfano kama ukasoma tu juu ya sikio kama daktari, mwisho wa siku unaitwa specialist. Maana yake wewe kwenye swala linalohusu sikio umebobea kupita maelezo. Sasa hata kwenye mfumo wa kiungu huko hivi, ukiwa mtu wa kusoma sana neno na kujifunza sana mambo yanayohusu Mungu, unakuwa bora sana kwenye elimu ya Mungu. Maana yake kwenye jambo linalomhusu Mungu au linalohusu imani kwako linakuwa sio jambo geni, halikutishi. Wakati wengine upepo ukija ukiwahamisha huku na huku, wewe unabaki pale pale, kwa sababu misingi ambayo umeitengeneza katika neno imekuimarisha na imekufanya umekuwa bora sana kwa kipindi ambacho unapitia. Sasa sana Efeso 4:13 na 14 anasema msiwe kama watoto wadogo, yani ambao mnarushwa tu huku na huku, huku na huku. Lazima ifike wakati mtu awe imara. Anakuwaje mtu imara? Lazima amjue sana Mungu. Nazungumza na mtu ambaye yamkini kuna hatua unapitia ambayo katika hiyo moyo wako umeinama sana, ama umekuwa na mashaka sana juu ya jambo ambalo unaenda kuliface. Unajiuliza itakuwaje? Litawezekanaje? Maswala yamekuwa ni mengi, lakini inawezekana una maswali mengi kiasi hicho kwa sababu knowledge yako mbele za Mungu imekuwa na capacity, imekuwa na kiwango kidogo sana, na ndio maana umebaki hapo. Mimi nazungumza na watu ambao, hata watu ambao Mungu bado hajaingia kwenye maisha yao. Nazungumza maneno haya kwa sababu dunia ina vita kubwa. Dunia ina maneno mengi inayozungumza. Dunia inapiga makelele vibaya mno. Na msingi pekee wa mtu ambaye anaweza kupita kwenye dunia, mtu ambaye ana Kristo na anaweza akapita kwenye dunia. Mnaona mambo mengi yanatokea, lakini nawaahidi ya kuwa au nazungumza ya kuwa kwa sababu ni maandiko ya Bwana hawezi, ni andiko la Bwana hawezi kutanguka. Nyakati kadri tunavyosogelea zile nyakati, changamoto lazima ziwe nyingi zaidi. Unaona mabalaa yanazidi kuendelea kutokea, vitu vingi vya ajabu vinaendelea kuripotiwa. Kwa kadri siku zinavyoenda, mambo mabaya yataendelea kuikuta dunia. Mtu pekee ambaye anaweza kupita kwenye huu ulimwengu na kuwa salama ni mtu ambaye misingi yake ipo katika Kristo, ni mtu ambaye ana Yesu ndani yake. Tofauti na hapo, hii dunia itammeza mzima mzima. Kwa kama wewe hujampokea Kristo Yesu, huwa naandika namba yangu chini hapo, nipigie, nitakushauri, nitakuombea, na neema ya Mungu ni kubwa na utaona ikikubadilisha, ikibadilisha utu wako ndani. Mimi nahubiri, nimepitia nyakati ngumu, nimepitia nyakati za furaha, nyakati za tabu. Kwa ninao ushuhuda wa Mungu ambao unaweza kukusaidia wewe katika wakati ambao unapitia. Huo ni wakati wa maswali mengi, nitafanyaje, itakuwaje? Mimi nimesha kupitia hizo nyakati. Huu ni wakati wa njaa, wakati wa tabu, nimesha kupitia hizo nyakati. Wakati wa kutengwa, wakati wa kudharauliwa, nimepitia hizo nyakati. Kwa hiyo nilikuwa naamini na naamini Mungu alikuwa ananifundisha vitu vingi kwa ajili ya watu ambao watakuja mbele yangu siku za usoni. Kuwa nije niwafundishe, nije niwatie nguvu, kuwa bila nguvu ya Mungu ndani ya mtu hakuna mahali unaweza ukapenya. Dunia ina wayawaya, Wanaswahili wanasema. Dunia ina haha sasa. Vitu vingi vimekuwa vigumu kuviendea. Mambo mengi yakawa magumu kuiendea. Sasa kama ni magumu, unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu ndani yako ili kuweza kupita. Na nguvu ni kumjua Mungu sana. Kumjua Mungu sana. Ndipo utakuwa na amani wakati ambapo wengine wanalia. Ndipo utakapokuwa unacheka wakati wengine wanahuzunika, kwa sababu unayo matumaini makubwa kuliko kile ambacho kinaonekana mbele yake. Wewe unaweza kuyasemesha mazingira magumu naye akabadilika ndani ya muda. Yesu alikuwa na njaa, akaenda akaambia mtini umpe chakula. Lakini mtini ukaambia, haya si majira ya mimi kutoa chakula. Akaambia kwa sababu umekataa kunipa chakula, hautakuwa, yani akaulaani ule mtini. Majira Hata kama ni makavu kiasi gani, yakisha kujua wewe ni nani, una mamlaka kiasi gani ndani yako, una nguvu kiasi gani ndani yako, yatahofu kukufesi, yatahofu hata kukujibu, au yatahofu hata kukusogelea, kwa sababu yanauelewa uimara wako. Tumesoma Ayubu 22:21. Mnaelewa scenario ambayo Ayubu ilimkuta. Hebu nikuulize swali moja. Ayubu alikuwa amefanikiwa, baadaye mambo akapigwa, akafilisika, akafanikiwa tena. Hivi shetani angeenda tena kwa Mungu baada ya Ayubu tena kufanikiwa, baada ya Mungu kuachia tena kufanikiwa, angeenda kwa Mungu, unafikiri angezungumza juu, angetaka kufanya kile ambacho alikifanya mwanzo? Maana yake asingejaribu kufanya kile alichofanya mwanzo, angetafuta namna nyingine ya kuzungumza na Mungu juu ya Ayubu, kwa sababu mtihani ambao shetani alijua huu ni mtihani mkubwa zaidi ambao Ayubu lazima atafeli, ndio alompatia juu ya maisha yake, na ni pigo kubwa ambalo ni wanadamu wachache wanaoishi sasa wanaweza kulikabili hilo pigo, lakini Ayubu aliweza kulikabili hilo pigo. Kwa maana hiyo shetani alipiga pigo ambalo inaweza kawa ndio pigo lake la mwisho ambalo aliamuru nikipiga hili basi basi basi. Yaani kama ni bomu, sio inaitaga nuclear, kwa sababu kama nuclear mnasikia huko kwenye mataifa yanayotishiana vita, yanayopigana vita, nuclear ni kama pigo la mwisho ambalo ni baya zaidi kutokea. Kwa hiyo Ayubu ni kama alipigwa na pigo ambalo sasa shetani alikuwa anachekelea akasema nimemaliza. Yaani hii ni nuclear na hakuna kitu tena kitakachoota kwenye hiyo ardhi. Hakuna tumaini tena ambalo litachomoza juu ya Ayubu. Lakini Biblia inaonyesha kuwa licha ya mateso ambayo alipitia, aliamka tena. Na mwisho wake ulikuwa ni bora kuliko hata ule mwanzo. Kwa hiyo kumjua sana Mungu kuna matokeo makubwa juu ya maisha yako. Kumjua sana Mungu kuna breakthrough ambayo ni ajabu na haijawahi kutokea kwenye ulimwengu. Ili kupita kwenye dunia unahitaji nguvu, na nguvu ni kumjua sana Mungu ili uweze kufanikiwa. Nashukuru sana kwa dakika hizi chache ambazo Roho Mtakatifu amenipa kibali kusema nao. Nakubariki wewe ambao unanisikia. Neema ya Mungu ikae juu yako. Mungu akaendelea kusema nao kwa watumishi nao waamini. Najua dunia na watumishi wa Mungu wa kweli na wasanii wengi sana, lakini nakuombea Mungu akapate kukutanisha na watu ambao wako sahihi popote ambapo ulipo na unaposikia sauti hii, ili ukaijue kweli ya Mungu na ukafate maongozo ya Roho Mtakatifu. Mungu akapate kukushindia kila hatua. Kila hatua Mungu akapate kuwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Na kubariki na Mungu Mfalme, nambariki kila mmoja anayesikia sauti hii, atakayetendea kazi neno hili. Mungu usimwache, usimpungukie. Mkono wako wa kuume ukanyooke juu yake. Mikono yote ya giza iliyojaribu kushambulia maisha yake inaenda kuharibiwa na kutoeshwa in Jesus mighty name. Father, I pray. Mungu nakushukuru kwa ajili ya neno hili katika jina lako takatifu. Amen. Amen.